Mungu alinituma kwako.
Huyo Mungu si akusaidie huko? Wajua mnachanganyikiwa ama alafu mnanileteanga maono.
Pastor.
Inaniudhi.
Hapana pastor.
Si angekusaidia huko? Wajua mna confuse watu, Mungu amenituma.
Hapana pastor.
Hapana. Sasa mimi na wewe nani analea mwingine?
Pastor, mimi ndio umeishi kunilea na mimi nimekuwa huko nje.
Sasa kama mimi nakulea na unakuja kunifundisha.
No, sikufundishe pastor.
Ikiwa huyo Mungu anakutuma, si angekusaidia na hiyo kanisa huko sehemu za Narok?
Pastor, kanisa wakati nilifika kule ikasemekana ule mchungaji mwingine ndiye alileta wakati ulikuwa kwa maombi ya 40 days.
Hata iwe ya 60 na kuuliza, huyu Mungu ambaye amekutuma nenda kwa Ezekiel, si angekusaidia huko? Angekupa mwongozo. Kama Ezekiel ajui, hawezi kumuongelesha Ezekiel, lazima akutume kwake. Hiyo ndio maana nasema huwa mnakujanga hapa na maono, Mungu amenituma nikuambie. These maonos siku moja nitayageuza.
Pastor,
Listen to me. Sababu you know very well nilikataa hizi maono mnanileteanga.
ninajua pastor.
Unajua?
Yes.
Then hii sasa imetoka wapi?
Sasa ndio mimi nakwambia pastor, nilipokuja nimekuwa nyumba, nilitoka Narok nikatumwa upande wa Nakuru.
Nani alikutuma?
Mimi niliambiwa niende huduma Nakuru, lakini sijafungua kanisa.
Na nani? Nani alikutuma?
After nilipigia Pastor Millicent.
Nani alikutuma?
Nilitumwa tu kihuduma.
Nani alikutuma? Kiswahili hiyo, who sent you? English.
I was told to go there with God.
Who? Now, if it is God who sent you and you claim to be my spiritual daughter, I cannot send you.
Yes.
God sends you. Why do you come back to me? Why don't you tell God to send you some? Yani leo ndio Mungu amekupa maono, mimi sijui kile ambacho kinafanyika New Life. Mkiona ninakemea madhabahu New Life, Mungu ameniambia nampelekea ujumbe. Mwambie huyo Mungu nimekataa huo ujumbe. Every time you have a lot of visions. Si mtafute mapastors wengine muwapelekee hiyo maono. Maono ni mimi tu. Si kuna mapastors wengine?
Pastor, naelewa.
Kama unaelewa nenda ulelewe na pasta mwingine. Wajua niko na hasira. Najaribu kutengeneza hii madhabahu, mnaamkanga na vituko.
Pastor, Pastor,
Nilikutuma wapi? Na kujulia wapi?
Pastor, nilikuwa pale. Nilikuwa kwa mkutano.
Watu wengi, hata huyu ako hapa, huyu ameniambia amewahi kuwa hapa. Mimi simjui. Lakini ashawahi kuwa hapa.
Yes.
Huyu ako hapa, huyu ako hapa, siwajui. Umesikia mwingine nikimwambia sijui dadake mimi. Mtakoroga watu. Anybody in white and red is New Life pastor. Tafuta badge weka hapo. Mimi nimetumwa na Pastor Ezekiel. Inaleta confusion everywhere. Everybody comes. Ameketi hivi, nimeongea na Pastor Ezekiel amenituma. Mtasababisha hii kanisa itakosa heshima. Wengine wamezini, nimeona wameungana kule, sijui wanapeleka crusade wapi.
Pastor, mimi siko kwa hizo group. Mimi nimekuwa tu peke yangu. Na mimi ndio umenilea.
Mtakoroga watu akili.
Pastor, ni wewe umenilea tangu. Mimi sijawahi toka nje ya New Life.
Amekwambia anamjua? Hayuko kwa program ya wachungaji.
Alinitoa pastor after.
Yatakana utolewe. Nani alikuweka pastor? Mtaumiza watu. Kuna mwingine mzungu ametoka Ethiopia amekuja hapa angalau aombewe apate hiyo nguvu. Nyinyi mnapatanga ujasiri wa kwenda kutoa mapepo kivipi? Si ndio maana uko hivi, sura, figa, kila kitu, lakini unaishi peke yako na unazeeka peke yako. Na kusaidia, unaweza fikiria na kukemea hewani, hautawahi sahau yule pastor alinikemea na akanisaidia, nilikuwa napotea. Na kusaidia hata yatakana unilipe leo hii, kesho nikifungua nifungue na kuku. Wapoteza wakati, tafuta malezi, keti hapo ulelewe. Kama yule ambaye ameacha DJ ameketi hapo analelewa. She's not a fool. Kuna mwingine ameacha kazi kule, yule mwingine ni askari, ako wapi? Yule ni askari, ako na namba yake ya askari, ameketi hapa, namuuliza umeresign? Sasa nataka nimpo. Na unajua watu wengi wako huko nje hawajui kinachofanyika. Hawajui. Oh, hiyo imeandikwa New Life. Sasa hii nimeona sijui nilikuwa naangalia program gani. Nikafinya hivi kwa TikTok.
Pastor mwingine ambaye alikuanga New Life akaasi kitambo, sijui wanaita nani, ako na miwani black, ameshuka kwa gari, yani mpaka watu wananiweka na picha yangu. Hehe, hii ndio pastor wa New Life. Hawajui aliasi. Sasa unajua watu wameweka picha yangu hapo wananicheka sababu hawamjui. Wao walijua sijui ni fimbo ya mchawi, sijui fimbo ya mchawi, ni fimbo ya nani, sijui kiboko ya wachawi. Sasa mimi naona kwa TikTok picha yangu imewekwa hapo na kiboko ya wachawi, ni pastor wa New Life, sijui Kakamega, sijui wapi. Na huyo ni watu waliasi kitambo. Nikaambia watu huyo si kanisa langu, na wanaandika babangu wa kiroho Pastor Ezekiel, mimi nilienda huko nililala kwa choo. Lala kwa choo ya nani? Yaani wanaongea ndio uwe na sympathy, kumbe ameteseka ndio akawa. Mimi niliteseka nikiwa kwa pastor, hata usinione hivyo. Yaani mtu anakuongelesha ndio uwe na sympathy na yeye. Huyu mtu amelipa gharama, gharama ya ukora. Ninanyamaza. Sasa saa hii tabia zao zimechipuka. Mwingine amevaa miwani nyingine darks ndani ya gari, washakula pesa za washirika, ndio ishara zinaonekana. Picha yangu ndio inawekwa hapo. Unasikia mtu anacheka, hey, hey, hey. New Life kimewaka moto, ndio huyu pastor, fimbo ya wachawi. Picha yangu ndio iko hapo, sio yake, sababu hakuna mtu anamjua. Wachungaji wengi wanafanya biashara na jina la New Life. Anaenda anaweka hapo New Life. Kama ni kweli ni pastor, si afungue Arise and Fall Down chap chap, aweke hiyo kanisa hapo. Unamwambia fuata hii barabara, hasikii. Unamwambia okay, sawa, nimekupa ruhusa, nenda kivyako. Bado ako kwa hiyo hiyo jina la New Life. Na siku moja ninaweka mapema, nitaandika kwa serikali the number of New Life branches, ile ambao haiko. Siku moja hizo vitu vikifanyika, nitauliza serikali, si nimewapa list? Niliwapa list. Na hakuna pasta atajua, anakaa hapo tu. Kitu kikifanyika hajui kwamba hiyo kanisa lake haliko registered. Mimi nilipe hii gharama ya uchungu kuenda jela, uchukue jina la New Life uchafue ukinidharau. Vile hautajua hiyo kanisa lako lio sio New Life, hautajua mpaka siku ile polisi atakuuliza hii haiko kwenye ile list tumepewa. Ni lazima kuwe na order. Pastor yote ambao ako na branch, wewe ni dharau vile unavyonidharau tu. Mimi huwa sina time ya kubishana, huyu amenidharau, huyu. Hata huyu nasema huyu sijui fimbo ya Musa, sijui fimbo ya nani. Ati fimbo ya wachawi. Kiboko ya wachawi. Nasema kwa sababu sasa inanichafua. Watu wanachukua picha yake na mimi. Sababu wakitengeneza bana, mwingine alizini sijui huku sehemu za Meru. Naona anaweka bana sijui kanisa lake na New Life, the son of New Life. Kwani mimi nimezini? Unajua ni kwa nini nakasirika naongea hivi kwa media? Kwa sababu wanafanya vitu vya madharau. Wanadanganya washirika sababu siwasemi kwa media.